Ndio na unaona huku kwetu Matisi.
Kwa kina Mose ni matisi.
Huku kwetu Matisi, especially hapo kwa stage. Maana unajua kwa stage hapo iko hoteli pale.
Mm.
Ai, lakini sasa ukienda kununua chai, chai yenyewe iko kwa meza, lakini sukari bado iko kwa duka. Iko kwa duka. Sasa unashindwa, yaani unakunywa ukisema ai, zuru pesa zangu sijui kama zitarudi. Unaona? So unaona chai kama hii, by the way, huwa watu wanasaidiana. Hii chai yako kwanza ni safi sana.
Mnataka
Unaona hata nikikunywa hivi. Yaani madhe nasikia ni kama sasa mimi ndio ng'ombe sasa.
We,
Hiki kikombe ndio ng'ombe. So ungekuja tu hapo at least tu usie kanyumba iko pale kadogo. Upigenge tu chai na chapo. Alafu acha nikwambie.
ndio mnikopage, hamtakagi kulipa.
Alafu acha nikwambie, alafu acha nikwambie. Sisi huwa hatukopi, sisi tunakunywa tu. Yaani bali teeth for brush ama nini?
Mm.
Tutasemanga nini madhe, brush kwa meno? Teeth for that ama teeth for brush.
we.
So ni namna hiyo.
Masomo ilinipitia kwa dirisha.
Alafu sasa ukipiga hii chai namna hii, nakwambia utakuwa unauza zaidi.
Ah ah, nataka mnikope, wacha niuze kwenye nimezoea, sababu nikiuza kwenye nimezoea mtanikopa. Nikiuzia huyu nikijua huyu anasumbua, natafuta customer mwingine mgeni, naenda hapo mbele hivyo hivyo. Nyinyi mnataka ndio mkuje hapa mnizoee juu siwezi hama hapo, mkope mkope, na huku nimenunua vitu cash, na venye maisha ni ngumu, kazi ifilisike.
Na hata
Ah ah, acheni tu nizunguke tu nayo na chai yangu.
lakini hii chai kusema kweli, hata ukienda kwa MCA huwezi pata chai kama hiyo.
Ni kama niko na ng'ombe huku.
We, hata kwa MCA chai kama hiyo huwezi pata.
Ndio nimewaambia maisha ya mtu wa Mungu ni rahisi. Sasa sina ng'ombe, lakini niko na maandiko na chai mzuri na maziwa.
Hii maziwa unatoa wapi?
Sinanunua hapa kwa duka.
Kweli?
Mm.
Na huyu hajafikiria method.
Huyo ni mzuri sana. Kwanza ananiuzia maziwa mzuri.
Sasa ukitaka kujua mtu ameokoka ni huyu anakuuzia hii maziwa.
Ako sawa.
Waacha hapa pastor wanasemaga mimi nimeokoka sijui nini huyu.
Alafu anakimbia jikoni maziwa ikikamuliwa anakimbia jikoni anaambia mama weka maji kidogo ndio itoshe wateja.
Alafu vituko wenye wanafanya. We, hata ukikunywa ni joto tu. Unajua nitafanya nini? Nitapeaga Mose thamos. Hatutakuwa tukipika chai nyumbani.
Mm.
Unatuuzia chai.
Sasa wacha hata kuwauzia chai. Nilikuwa nataka isipokuwa ni venye kazi imekuwa ngumu saa hii.
Mm.
Ninapika chai hii thermos yangu yenye naendaga nayo na ninapika na ile.
Mm.
Alafu napigia Mose simu. Nampea kifunguu. Anakuja hapa nikiuza uza chai nikiona yenye imebaki ni kidogo.
Mm.
Anakuja anachukua hii thermos ananiletea town.
Nilikwambia sikana na huyu.
Naendelea kuuza. Naendelea kuuza.
Oh, uone nini? Uone pesa na macho.
Sasa huyu nikishikana na yeye na venye ni kichwa gumu tutakuwaga tukianza kugombana tu. Nina Mose uko wapi? Sasa hiyo customer wanangoja chai.
Si unajua tukie
Anakuwa unajua anasemaga niko hapa madhi, hapa karibu kabisa, niko karibu hapa kwa Madam Chief, niko karibu nifike.
Eh. Atakuwa sasa mimi atakuwa akiniambia kwa Mount Elgon, juu hiyo ndio tabia yake.
Eh.
si Mount Elgon, mimi bora ushikane na mimi tuweke pamoja vichwa na tunatoa nje zote pamoja, tunafanya kila kitu pamoja. Hivyo tu, si hivyo madha amekwambia.
Hakuna, mimi nakujua.
Lakini kitu yenye mimi nakwambia,
Unasema ati uko Mount Elgon, ninakungojea ni kama ulikuwa Eldoret.
madha acha nikwambie.
Na kwanza nikuulize Mose.
Madha acha nikwambie. Hii chai acha nikwambie, usisema ati oh sijui Wangara amepiga hii chai tukunywe kwa sababu anaona tuko hapa. Ile siku utatumanisha chai Wangara akuletee, atakuletea hiyo hii nini ile chai yenye ya 10 10 yenye ulikuwa unauza hiyo, kwa sababu anajua ile inakuja.
Ah,
Haezi, alikunywa.
I'm telling you the ukweli.
Ah ah, alikunywa juzi, alikuja akakunywa chai hapa by the way juzi yenye nimetoka nayo kwa.
unajua acha nikwambie Mose. Unajua pahali nilikuwa nikiuzia hiyo chai. Hawakunywi chai ya maziwa. Wanasemaga nataka chai rangi.
Wanataka chai rangi.
Mm.
Nataka kunywa ile ya mtu wa Kitale.
Chai rangi.
Chai rangizi.
Hata ukiwapelekea hiyo, hata hiyo ukiangalia mtu unaona ukiangalia.